Sura ya 26,
Mstari wa 16.
Mstari wa 16, mstari wa 16. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia.
Asante, asante. Hiyo ndio mstari nilikuwa nahitaji. Baada ya kutimiza mambo makubwa, baada ya kufanya mambo makubwa, baada ya kufaulu kwa njia kuu, Mungu alisaidia mfalme akafanya mambo makuu na mambo ya ajabu na mambo ya nguvu. Biblia inasema mstari wa 16 ya kwamba mfalme Uzia alipandwa na kiburi, moyo wake ulipandwa na kiburi, na wakati moyo wake ulipandwa na kiburi, Biblia inasema hivi, he grew proud to his destruction, ya kwamba alijawa na kiburi na hicho kiburi ndicho kilimpelekea kwa kuharibika kwake na hata kuisha kwa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Uzia kama tu binadamu akasahau ya kwamba yale mambo sio nguvu zake, sio uwezo, ili hali ni Mungu alikuwa amemsaidia, akasahau na akapandwa na kiburi. Na kuna siku moja nilisikia rafiki yangu akaniambia ati Mungu akikusaidia asubuhi moja urauke kutoka kwa usingizi na ukisimama hivi ukijipima usikie dunia mzima hakuna mtu mwingine kama wewe, hakuna mtu anaweza kutimiza yale umetimiza. Hiyo ndio inakuanga mwanzo wa kuisha kwa mtu. So Uzia akasimama na akajipiga kifua na akasema, haya mambo yote ni mimi nimejisaidia kwa uwezo wangu. Na hata akasahau Mungu na akaanza kutenda maovu mbele za Mungu. Na jambo ambalo linahuzunisha sana ni ya kwamba huyu mfalme mwanzoni alikuwa anaheshimu hata watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujawa na kiburi, kwa sababu ya kujiinua, ilifika mahali akaona watumishi wa Mungu hawafai, they don't measure up kwenda kunipelekea kutoa dhabihu mbele za Mungu. Aliona hawa hawafai, akaona ni vizuri yeye ajipeleke na aende akatoe dhabihu mbele za Mungu. Na Biblia inasema wakati aliingia kwa hekalu alikuta makuhani pale, na walipomuuliza mfalme, nini hicho unataka? Akawaambia, nataka kutembea kwa madhabahu nikachome uvumba, nataka kutembea kwa madhabahu nikajitolee dhabihu, maana pengine hata niko mzuri kuliko nyinyi, niko tajiri kuliko nyinyi, nyinyi mnaniambia aje? Na akatembea mpaka kwa madhabahu. Watumishi wa Mungu wakakimbia, wakamwambia mfalme, tunakuomba tafadhali, hili jambo unataka kulifanya si jambo mzuri, tunakuomba acha. Biblia inasema mfalme alikasirika, badala ya kurudi nyuma, badala ya kusikia ushauri wa watumishi wa Mungu, Biblia inasema alikasirika na akasonga mbele ili aende akatoe dhabihu mbele za Mungu. Na hiyo haikuwa kazi yake, lakini kwa sababu ya kiburi amesahau yeye ni mfalme. Kwa sababu ya kiburi amesahau watumishi wa Mungu ndio walikuwa na jukumu ya kumpelekea matoleo yake ama dhabihu zake mbele za Mungu. Kwa sababu ya kiburi, kiburi ikampeleka hata hataki kusikia ushauri. Na Biblia inasema mara hiyo alipokuwa pale amekasirika, hataki kushauriwa na watumishi wa Mungu, Biblia inasema uso wake ukajaa ukoma. Mara ile ile Mungu akamgonga na ukoma. Na Biblia inasema makuhani walipoona vyenye imetendeka, na kwa sababu katika nyakati zile mtu mwenye alikuwa na ukoma hakuwa na hata ruhusa ya kwenda karibu na madhabahu, wakakuja mbio kuja kumtoa mfalme.
Hata yeye bila kuambiwa aliona vyenye imetendeka na akatoka mbio. Sasa kuna kitu kingine Vicar General alitukumbusha hapa asubuhi. Hata kama Uzia pengine alienda na akaomba msamaha kwa Mungu, lile jambo la huzuni sana ni eti ukoma wake haukuisha, ukoma wake haukupona. Imagine, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiinua, mtu anaingia kwa hekalu akiwa mfalme, amelindwa, anapewa heshima ya kiongozi wa nchi, lakini akitoka hata askari hawawezi kumheshimu, hata familia hawana uhusiano na yeye tena, kwa sababu mara alipogongwa na ukoma. Katika historia ya Wayahudi, mtu akipata ukoma, huyo alikuwa anaondolewa kuishi na watu wengine. Na Biblia inaendelea kusema hivi, Mfalme Uzia aliendelea na kukaa akiwa mgonjwa mpaka siku ya kufa kwake. Sasa alipokufa, jambo lingine mbaya sana ni kwamba hangepewa heshima ya kiongozi wa nchi, sababu alikuwa ameugua ukoma. Kwa hivyo mazishi yake alizikwa tu kama watu wa kawaida, alishikwa tu kama mtu mwenye hata hakuwa ameshikilia nchi kwa njia yoyote. Na Biblia inasema ya kwamba historia ya Mfalme Uzia iliisha hivyo. Alianzia vizuri, lakini kumalizia alimalizia vibaya sana kwa sababu ya kiburi. Neno la Mungu linatuhimiza tusichukulie neema ya Mungu hivi tu bure. Kuwa na familia nzuri, kuwa na watoto wanatii, kubarikiwa na watoto wanasoma na kuelewa ni neema, ni neema, sio uwezo wako, sio hekima yako, sio ati vyenye tumejaribu sana, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mko? Mnaitwa vijana ama ni wanarika? Which is which? Vijana. Asante dada yetu Margaret. Vijana mko? Mungu, naomba msimame. It is by the grace of God you are the way you are. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutembea ukigonga wazee kwa kifua. Mungu anaweza kufinya hiyo kifua irudi ndani kiasi ndio upate nidhamu. Lakini singetaka tufike mahali pale. Kubarikiwa na kazi mzuri, kubarikiwa na biashara, kubarikiwa na gari, kubarikiwa na kitu kizuri, sio uwezo wetu, sio uwezo wenu, ni neema. Leo asubuhi kuna ndugu yetu alikuwa anatuleta, sijui kama ni huyu, huyu alitukujia kwa hoteli. Kuna mahali tulipitia na yeye na tulikuta kijana alikuwa anatukana mtu, sijui kama mnakumbuka. Na yale maneno huyo kijana alikuwa anatoa, hata niliona alikimbiza gari kiasi ndio nisisikie hiyo story ilikuwa inaendelea pale. Lakini niliona kama huyo kijana kama hakuwa mlevi wa pombe, alikuwa mlevi wa kitu kingine. Kukaa ndani ya kanisa, kuimba katika praise team, kufanya huduma katika nyumba hii, na wewe si mlevi wa madawa ya kulevya, wewe si mlevi wa pombe, wewe si mraibu wa madawa ya kulevya, ni neema. Wanarika ni neema. Na ni kwa sababu nikiwaangalia, Mungu ako na kusudi kubwa katika maisha yenu. Wakati mtakuwa mmeinuliwa, wakati Mungu atakuwa amewafungulia milango ya kutembea hata ng'ambo. Ukitoka ng'ambo ya Marekani, usikuje hapa uone wengine kama ni wajinga, wewe ndiye mwerevu. Tafadhali nisaidieni kuambia hao wanarika ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikufungulia mlango upate kazi, upate mahali unaweza rauka asubuhi kutafuta riziki na uipate, ni neema. Praise the Lord. Ni neema, ni neema. Asanteni sana. Bwana awabariki sana. Mahali unafanya kazi, ni kufanya kazi ama ni kuajiriwa?
Tulikubaliana tupige makelele sote, si mtu mmoja kupiga makelele peke yake. Ni kupata kazi ama ni kuajiriwa kazi? Kuajiriwa kazi. Kama uko hapa na umeajiriwa kazi, inua mkono tu. Kwani mko wachache aje? Siwaitishi fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa hiyo ofisi, ukiingia mahali unafanyia kazi, nenda ukishukuru Mungu. Maana kuna watu wengine mlikuwa mnasoma na wao pamoja, hata walikuwa wanakushinda katika mitihani, siku ya leo hawana mahali, lakini wewe Mungu amekubariki, amekufungulia mlango, amekuonyesha mahali unaweza ita mahali pako pa kazi. Sio vyenye unafikiria, ni neema. Ni watu wangapi wako na masomo ya juu? Ni watu wangapi wako na certificates zenye zimejaa madigrii na mambo makubwa ya elimu, na bado wanaokota makaratasi huku kwa barabara? Sio kupenda kwao. Wewe Mungu amekusaidia, amekulinda, amekuepusha na mambo mabaya ya ulimwengu huu. Ni vizuri kukumbuka ni neema. Na ningeomba kila mmoja wetu, ikifika mahali usikie kama kiburi inakushika, usikie kama kiburi inakuingia, ikiwezekana piga magoti, lilia Mungu, maana kiburi inafanya mtu asahau, na ukisahau kiburi inaweza kukupelekea kwa kuisha kwako. Mfalme alianzia vizuri, akaendelea vizuri, Mungu akamsaidia, akafanya mambo makubwa, akafanya mambo ya kutisha, lakini kwa sababu ya kiburi hakukumbuka kuangalia nyuma na kumwambia Mungu asanti, ni wewe umenifikisha hapa. Aliona kama ni uwezo wake, aliona kama ni hekima yake, na hiyo ikampelekea kwa kuisha kwake. Mungu atusaidie sana, hata sisi watumishi, mahali Mungu ametuweka, Mungu atusaidie sana. Mungu ametupea hawa watu wote, tuwasaidie kuurithi ufalme wa milele. Najua sasa sisi tunafanyanga katika makanisa makuu, ukicheza unaweza ingiwa na kiburi, sababu cathedral si kanisa la mchezo katika uaskofu wote. Naamini kiti ya ufalme ya uaskofu wa Morogoro iko hapo. Ndugu yangu, kulinda hiyo kiti si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiti inaitangwa cathedral, hiyo ndio tunalindanga kwa makanisa makuu. Na unajua mtu anaweza fika mahali apatwe na kiburi. Na kuna jambo nilijifunza ya kwamba ni katika kanisa kuu tu peke yake kuna official seat ya bishop. Huku kwa hii makanisa ingine yote hiyo ni ceremonial seats. Unajua mtu anaweza inuka asubuhi moja akiangalia cathedral akijua hakuna mahali kwingine iko kwa uaskofu huo wote, aanze kujipiga kifua na hata kusomea wachungaji wengine. Ndugu zangu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tujue ni kwa neema, ni kwa neema, ni neema imetubeba. Mfalme Uzia, Biblia inasema hivi. Asante. Kwa sababu ya jambo kidogo, jambo ambalo Mungu angemsaidia tu aweze kulisoma na kulirekebisha, lilimpelekea kwa kushambaratika kwake. Shetani ashindwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tusichukulie neema yake bure kwa urahisi. Sijui kama katikati yetu kuna mtu alikuwa anaishi maisha kama yenye nilikuwa naishi. Hata manguo ni kusaidiwa. Ha? Si tukiwa wachanga, kwa sababu familia zetu hawangeweza kutununulia nywele mama mchungaji. Viatu tunaona kwa majirani. Viatu tulikuwa tunaona kwa majirani. Na tukiwa watoto wa Sunday school, sababu tungetaka kuhesabiwa Unatafuta ile inakaa kama iko na sura mzuri kiasi. Na kwa sababu wewe ni mtoto mdogo na pengine kwa hiyo familia hakuna watoto wadogo, unachukua kiatu moja imepanuka hata imeraruka, na ati kwa sababu unataka ukivaa ikufiti vizuri, ikutoshe vizuri, unaweka opposite direction. Ya right unaweka left, na ya left unaweka, na saa hiyo imepanuka, imepanua mdomo pale mbele, na unaenda kwa kanisa. And I had one day. Na kwa sababu siku hiyo umevaa kiatu chenye kimeraruka, chenye kimetupwa, unataka kukaa kwa kiti ya mbele ndio watoto wakutambue. Na ati wakati huu Mungu ametusaidia, tunaweza kujinunulia viatu hata si pea moja. Na tunaweza sahau, nikiona mtu anatembea na kiatu kama hiyo nimchekelee, hiyo itakuwa vibaya sana. Tafadhali ningetaka kila mmoja wetu tuchukue sekunde kadhaa. Angalia maisha yako. Angalia ni wapi Mungu amekutoa. Angalia ni yapi Mungu amekutimizia katika maisha yako. Nilijua katika uaskofu wa Morogoro kuna Compassion International yenye inasaidia watu, na kuna wengine tumesaidiwa na hiyo miradi, na hata wakati nimepata nafasi siwezi saidia mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu tukitulia tutafakari. Angalia ni yapi Mungu amekutendea. Angalia umbali Mungu amekupeleka. Tafakari ni mara ngapi Mungu amekusamehe kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya kusahau. Na katika hiyo hali ningetaka tumulilie Mungu kila mmoja wetu ya kwamba tusije tukamalizia kama mfalme Uzia kwa sababu ya kuingiwa na kiburi. Mungu atuweke mbali na kiburi. Mungu atuweke mbali na kusahau ya kwamba katika maisha yetu ni yeye ametusaidia. Na hata mwimbaji mmoja kaiba akasema ati haijawa rahisi kufika mahali tumefika, ni mkono wa Mungu umetubeba. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wakati ulipokuwa unalala usiku, ni hatari ngapi zilikuwa zimekuzunguka, lakini Mungu akatulinda usiku kucha. Hata ukitembea kwa barabara, ni mambo gani shetani anaweza kuwa amekupangia, lakini Mungu anatubeba kwa neema. Mungu atusaidie sana, tusiwahi neema yake tu hivyo bure. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haijawa rahisi fika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Nasema kufika mkono wa Mungu hakika umetubeba, nasema umetubeba, mkono wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, twakushukuru kwa sababu ya neno lako. Mungu, haujawahi tuma neno lako bure. Kuna mahali Jehova umeona tumesahau, kuna mahali umeona Mungu tusipochunga tunaweza ingiwa na kiburi na mwishowe tumalizie vibaya kama mfalme Uzia. Ni ombi letu Mungu wetu utatusaidia kupitia uwepo na usaidizi wa Roho Mtakatifu, mshauri wetu mkuu, ili Mungu tutembee na wewe katika kila siku ya maisha yetu. Na kama kuna mmoja wetu Jehova, ama kila mmoja wetu pengine kuna jambo tumesahau katika maisha yetu, tunaomba msamaha.
Na ututende mema.